Unadhani unawajua watu wanaokuzunguka? Rafiki yako anayetabasamu mbele yako, mfanyakazi mwenzako anayesema sisi timu moja, au bosi wako anayekuahidi maisha mazuri mbeleni. Kweli unaamini maneno yao matamu yanakisi yaliyomo kwenye roho zao? Ukweli ni huu: umeishi maisha yako yote ukicheza mchezo ambao hujui sheria zake halisi. Wewe unafuata sheria za kiungwana, wakati wengine wanatumia kanuni za giza ili kukupita, kukutumia na kukuacha nyuma. Wanategemea wewe uamini, wanategemea imani yako ili kupitisha mbinu zao za hatari sana na kukutumia. Na leo nitakupa mbinu hizo, sheria saba za giza za binadamu, sheria ambazo watu wenye nguvu na matajiri wanazijua kwa undani, lakini wanaomba wewe usizigundue kamwe. Ukielewa hizi sheria, hutashtushwa tena, hutadanganywa tena. Badala yake utaanza kuona na utaanza kushinda. Hapa ndugu, ni Kizani. Tukianza na sheria ya kwanza, sheria ya msingi ambayo inatawala kila muamala wa binadamu, kuanzia chumbani hadi kwenye bodi ya wakurugenzi. Sheria ya uchoyo. Tangu utotoni umelishwa hadithi, umefundishwa kwamba dunia inaendeshwa na wema, kwamba watu watakusaidia kwa sababu wana moyo mzuri, kwamba ukiomba vizuri utapewa. Umelishwa uongo mtamu tunaojidanganya unathibitishwa na tabasamu za wanasiasa, maneno ya viongozi wa dini na ahadi za waajiri wako. Wanakwambia tuko pamoja, tunajali, lengo letu ni kukuhudumia. Huu ni mchezo wa kuigiza. Ukweli wa giza ni huu: nyuma ya pazia, nyuma ya kila tabasamu, nyuma ya kila ahadi, kuna swali moja tu la kinyama ambalo akili ya kila binadamu inajiuliza bila kupumzika: mimi napata nini hapa? Fikiria mfanyakazi mwenzako anayejitolea kukusaidia na kazi yako. Je, ni kwa sababu anakupenda au ni kwa sababu anataka uwe na deni naye? Anataka aonekane kama team player mbele ya bosi au anataka kujua udhaifu wako? Msukumo wake wa kweli maisha yote huwa umejificha. Fikiria yule mfadhili anayetoa mamilioni hadharani. Je, anajali kweli au ananunua sifa? Anajenga jina lake, anatumia wema wake kama ngao ya kuficha biashara zake za giza. Ninayotoa hapa sio hukumu, ni uchambuzi baridi, kwani msukumo wa msingi wa binadamu ni maslahi binafsi, na hiyo ndiyo silaha yako. Hiyo ndiyo kanuni itakayokutoa kwenye ujinga na kukupa nguvu. Acha kabisa kuongea lugha ya mahitaji yako, hakuna anayejali. Acha kuongea lugha ya huruma. Huruma ni sarafu isiyo na thamani. Anza kuongea lugha pekee wanayoielewa, lugha ya faida yao. Unapoenda kuomba kazi, acha kusema nahitaji hii kazi. Mwambie mwajiri jinsi gani ujuzi wako utaongeza faida yake, utapunguza stress zake na utamfanya aonekane bora mbele ya wakubwa wake. Unapotaka kuuza bidhaa, acha kuelezea ubora wa bidhaa yako. Mweleze mteja jinsi gani bidhaa hiyo itamfanya awe na hadhi zaidi, awe na mvuto zaidi, au kivipi itatatua tatizo linalomnyima usingizi. Gusa uchoyo wake, sio kichwa chake. Hii ndiyo siri. Huwezi kumshawishi mtu kwa kumwambia unachohitaji wewe, unamshawishi kwa kumpa kile anachohitaji yeye, mara nyingi kabla hata yeye mwenyewe hajajua anakihitaji. Fahamu kinachomuumiza mtu, fahamu kinachokosesha usingizi wake, fahamu anachokitamani kwa siri, na utakuwa umeshika ufunguo wa roho yake. Tukiingia ndani zaidi, baada ya kuelewa kuwa kila mtu anaendeshwa na maslahi yake, ni lazima tuelewe jinsi anavyoficha maslahi hayo. Hii ni sheria ya pili, sheria ya kinyago. Jamii ya sasa inatupigia kelele kila siku kutuambia be yourself, kuwa mkweli, onyesha hisia zako. Lakini huu ni udanganyifu mwingine ulioundwa kuwafanya wajinga wabaki kuwa wajinga. Ukweli ni kwamba maisha ya kijamii sio sehemu ya kuwa mkweli, ni uwanja wa maonyesho na kila mtu ni mwigizaji. Huu ni ukumbi mkubwa wa maigizo, na wewe rafiki yangu ulikuwa unatazama tamthilia ukidhani ni maisha halisi. Kila mtu unayekutana naye anavaa kinyago, kinyago cha ukarimu, cha ujasiri, cha unyenyekevu, cha furaha na kadhalika. Wanajenga sura ambao wanataka ulimwengu uione ili wapate kukubalika, wapate heshima na wafiche udhaifu, hofu na wivu uliojificha ndani ya mioyo yao. Mwangalie yule mnafiki anayehubiri maadili kila siku.
Anavaa kinyago cha utakatifu, ananukuu maandiko na kuhukumu wengine, lakini faraghani matendo yake ni kinyume kabisa. Anatawaliwa na tamaa zile zile anazozikemea hadharani. Kinyago chake ni silaha na ngao. Au mfikirie rafiki yako yule unayemwambia kuhusu mafanikio yako mapya, kama vile umepata kazi mpya au umenunua kitu kipya. Anakupongeza kwa tabasamu pana sana, kukwambia nimefurahi sana kwa ajili yako, lakini macho yake hayang'ai, tabasamu lake halifiki machoni. Anavaa kinyago cha urafiki, lakini nyuma yake kuna jumba la wivu linalowaka moto. Sasa vipi utajilinda kwenye huu ukumbi wa maigizo? Vipi utaona sura halisi nyuma ya kinyago? Silaha yako ni kuwa mchunguzi, sio msikilizaji. Puuza maneno ya watu. Maneno ni rahisi, ni hewa, ni sehemu ya vazi la kinyago. Hivyo badala yake anza kutazama vitu vitatu ambavyo haviwezi kudanganya. Kwanza, vitendo vyao kwa muda mrefu. Mtu anaweza kuigiza kwa siku moja, lakini hawezi kuigiza maisha yake yote. Tazama ruwaza au patterns. Je, vitendo vyake vinaendana na maneno yake? Pili, matendo yao wakiwa kwenye presha. Watu huonyesha sura zao halisi wanapobanwa, wanapokasirika au wanapokabiliwa na hasira. Hapa ndipo kinyago hupasuka. Tatu, vitendo vidogo vidogo visivyo na maana. Jinsi anavyomtendea mhudumu wa mgahawa, jinsi anavyoongea kuhusu watu wasiokuwepo. Hizi ndio nyufa ndogo zinazoonyesha tabia halisi iliyojificha. Maneno ni moshi, vitendo ni jiwe. Acha kupotezwa na moshi, bali pima uzito wa mawe. Ukifanya hivi, utaacha kuumizwa na usaliti, utaacha kushangazwa na unafiki, utaanza kuona watu jinsi walivyo hasa, sio jinsi wanavyojifanya kuwa. Na huo, mtazamaji, ni uwezo ambao watu wengi watakufa bila kujua. Tumeelewa msukumo wao, tumekivua kinyago chao. Sasa tunakabiliana na pepo ambalo linaishi nyuma ya kinyago hicho, hisia hatari na kimya kuliko zote. Hii ni sheria ya tatu, sheria ya wivu. Fikiria wewe na rafiki yako mmeanza maisha pamoja mkiwa sawa, mlikuwa na ndoto zinazofanana, kipato kinachofanana, matatizo yanayofanana. Urafiki wenu ulikuwa imara kwa sababu mlikuwa mkiangaliana kwenye kioo, mlikuwa mnathibitishiana usawa wenu. Sasa siku moja wewe unafanikiwa, unapanda ngazi, unapandishwa cheo, unalipa au hata kupata mchumba mzuri. Maisha yako yanang'aa. Unafikiri rafiki yako atakuwa mtu wa kwanza kushangilia na wewe unatarajia furaha yake iwe sawa na yako. Hapa ndipo unapofanya kosa la kijinga. Mafanikio yako kwake siyo habari njema. Mafanikio yako ni shambulio la kimya kimya dhidi ya ego au nafsi yake. Kila hatua unayopiga mbele ni ukumbusho wa jinsi yeye alivyobaki nyuma. Mwanga wako unafichua giza lake. Wewe bila kukusudia umekuwa kioo kinachomwonyesha udhaifu wake, uvivu wake au bahati yake mbaya, na hakuna anayependa kuona sura hiyo. Atakupongeza hadharani, atakuandikia ujumbe mrefu wa kukupongeza, lakini moyoni mwake sumu ya wivu inaanza kutembea. Ataanza kutafuta kasoro zako. Anaweza kusema amepata hiyo kazi kwa sababu ya udugu tu, biashara yake imelipa kwa sababu ya bahati tu. Ataanza kukosoa maamuzi yako kwa siri, akitumaini kimya kimya kwamba utateleza na kuanguka, ili mradi mrudi tena kuwa sawa. Hii siyo nadharia, ni biolojia. Tumeumbika kujilinganisha na walio karibu nasi, na wivu ni ishara ya hatari ya kijamii. Inaashiria kwamba hadhi yetu inashuka ikilinganishwa na jirani yetu. Ni hisia ya kinyama, na ndio maana watu watafanya chochote kuificha, hata kwao wenyewe. Silaha yako hapa ni udhibiti wa taarifa. Wivu unalishwa na kulinganisha. Ili kuuzima, lazima uondoe vitu vya kulinganisha. Unapopata mafanikio, jifunze kuwa mnyenyekevu kimikakati. Usitangaze kila ushindi wako. Sio kila mtu anastahili kujua habari zako nzuri. Shiriki na watu wachache sana unaowaamini, au ushiriki na asiyekujua. Mbele ya marafiki na ndugu, punguza ukubwa wa ushindi wako. Usionyeshe gari jipya, onyesha tu kwamba usafiri umekuwa rahisi. Usizungumze faida kubwa, sema tu mambo yanaenda, nashukuru Mungu.
Hii sio kujifanya mdogo, hii ni akili ya kivita. Unalinda mafanikio yako dhidi ya nishati hasi na hujuma za kimya kimya. Unawanyima watu wa karibu yako sababu ya kukuonea wivu na badala yake unawapa sababu ya kuendelea kukusaidia. Kumbuka, ni salama zaidi kuonekana kama una bahati kuliko kuonekana kama una akili na bidii zaidi yao. Watu husamehe bahati, lakini hawasamehi ubora unaofichua uduni wao. Jifunze kucheza na wivu wa binadamu, la sivyo utakuchoma. Sasa tunashika udhaifu wao mkuu, udhaifu uliojengwa ndani ya ubongo wao, mpasuko katika mfumo wao wa uendeshaji unaowafanya watabirike kama mawio ya jua. Hii ni sheria ya nne, sheria ya ufupi wa fikra. Fikiria mtoto mdogo, ukimpa chaguo kati ya peremende moja sasa hivi na paketi 10 za peremende kesho, atachagua nini? Atachagua ile peremende moja bila kusita. Kwa nini? Kwa sababu ubongo wake haujajifunza kucheza na wakati. Raha ya sasa hivi ni halisi, inaonekana, inashikika. Ahadi ya kesho kwake ni hewa tu. Ukweli ni kwamba wengi wetu hatujawahi kukua kutoka kwenye hali hiyo. Tumejifunza tu kuficha vizuri zaidi. Ubongo wa binadamu ni mashine iliyoundwa kuwinda raha za muda mfupi na kukwepa maumivu ya muda mrefu. Tumeambiwa kuthamini sasa kuliko baadaye. Hiyo ndio sababu watu wanabaki kwenye madeni. Raha ya kutumia pesa leo ni kubwa kuliko maumivu ya kulipa deni kesho. Hiyo ndio sababu watu wanashindwa kufanya mazoezi. Maumivu ya kukimbia leo ni makubwa kuliko raha ya kuwa na afya njema miaka 5 ijayo. Hiyo ndio sababu watu wanakesha kwenye mitandao ya kijamii. Starehe ndogondogo za likes na shares zinashinda thamani ya kazi muhimu ambayo ingewaletea uhuru wa kifedha kesho. Hii ndiyo siri nyuma ya kila biashara kubwa na kila mwanasiasa mjanja. Wanajua silka yako hii, wanajua huna subira, hivyo wanakutengenezea mitego ya raha za haraka. Nunua sasa, lipa baadaye. Wanabiashara wanakupa mapunguzo ya bei ya masaa 24, pia mitandao inakupa habari za kushtua. Wote wanapiga ngoma ya sasa na wewe unacheza bila kujua. Silaha zako hapa ni mbili kwa ajili ya vita mbili tofauti. Vita ya kwanza ni dhidi yako mwenyewe. Ili kujikomboa kutoka kwenye mtego huu, ni lazima uwe mhandisi wa maumivu na raha. Lazima ufanye maumivu ya baadaye yawe halisi leo. Kabla ya kufanya uamuzi wa kijinga, jilazimishe kuona picha ya wewe ukiwa mzee, maskini na mpweke. Jilazimishe kuhisi maumivu hayo sasa, kisha fanya raha ya baadaye iwe halisi leo. Jione umeshatimiza lengo lako, hisi uhuru wake, hisi heshima utakayopata. Badala ya kufanya hivyo, utapata hisia kutosha ya kukupa nidhamu, kufukuzia lengo, kuepuka umaskini, kuleta kesho kwenye leo. Vita ya pili ni ya kushawishi wengine. Unapojaribu kuwashawishi, usizungumze faida za mbali, hiyo ni lugha ya kigeni kwao. Vunja vunja ombi lako katika hatua ndogo ndogo zenye faida za haraka. Wape peremende ndogo leo ili wafanye watembee kwenye njia unayoitaka. Wape ushindi mdogo wa haraka na watakufuata hadi mwisho wa dunia. Watu wengi wanaishi maisha yao kama watoto wanaokimbilia peremende. Wanauza kesho yao tukufu kwa ajili ya starehe ndogo ya leo. Elewa hili na utaacha kuwa mmoja wao na utajua jinsi ya kuwaongoza. Sasa tukiwa tumejua ubongo unavyofikiri, ni wakati wa kuelewa jambo la kutisha zaidi, jinsi wanavyoacha kufikiri kabisa wanapokuwa kwenye kundi. Hii ni sheria ya tano, sheria ya kundi. Fikiria wanyama pori. Kundi la nyumbu 10,000 ni jeshi lisilozuilika, lisilo na akili, linaloweza kukanyaga kila kitu kwenye njia yake, ila wanafuata tu nyumbu aliye mbele yao, hata kama anawaongoza kwenye mto uliojaa mamba. Sisi binadamu kwa undani kabisa bado ni wanyama hao. Tuna hofu ya kimsingi ya kuwa peke yetu, hofu ya kutengwa. Ubongo wetu umeumbwa kutuambia ni salama zaidi kuwa na kundi, hata kama kundi linakosea, kuliko kuwa sahihi ukiwa peke yako. Ni heri ufe na wenzako kuliko uishi mpweke. Hiyo ndio nguvu nyuma ya kila vuguvugu la kisiasa, kila mtindo wa mavazi, kila wazo la kijinga linalosambaa kwenye mtandao. Watu hawaamini wazo kwa sababu lina mantiki, bali wanaamini wazo kwa sababu watu wengine wanaliamini. Uthibitisho wa kijamii, au social proof ni nguvu zaidi kuliko ukweli wenyewe. Wataalamu wa masoko wanajua hili. Hawakuuzii bidhaa, wanakuuzia hisia ya kuwa sehemu ya kitu. Wanakuonyesha watu wengine kama wewe wananunua bidhaa hii. Wanatengeneza hisia ya usibaki nyuma. Wanasiasa wanajua hili pia. Hawataki ujadili sera, wanataka ujisikie kuwa sehemu ya sisi dhidi yao. Sasa silaha yako kama kawaida ina pande mbili, ngao na upanga. Unapoona kila mtu anakimbilia kitu kimoja, iwe ni fursa ya biashara, wazo jipya au hasira dhidi ya mtu, hiyo ndiyo ishara yako ya kusimama na kujiuliza swali. Je, wako sahihi na sio kufata tu? Jilazimishe kufikiri kinyume na umati. Hii itakuokoa kutoka kwenye maafa mengi, gharama na kupotezewa muda. Na upanga wako unaitwa utengenezaji wa makundi. Kama unataka kuongoza watu, acha kujaribu kumshawishi kila mtu mmoja mmoja kwa mantiki. Hiyo ni kazi ya mpumbavu. Badala yake, tengeneza hisia ya kundi. Wape watu utambulisho wa pamoja. Wape adui wa pamoja wa kumpiga vita. Wape lugha ya siri, ishara na hisia kwamba wao ni wa ndani na wengine wako nje. Elewa hili. Watu hawataki uhuru wa kufikiri, wanataka faraja ya kuwa kwenye kundi linalofikiri kwa niaba yao. Yule anaelewa jinsi ya kuunda na kuongoza kundi, anaweza kuongoza ulimwengu. Sasa nilisema mwanzoni mwa video hii kwamba nitakupa sheria 7, lakini nitaishia hapa. Kwa nini? Kwa sababu kuna sheria nyingine ya giza ambayo sijaitaja. Watu hawathamini vitu wanavyovipata kirahisi. Ningeweza kuendelea na kukupa sheria 6 na 7. Ningeweza kukupa kila kitu kwenye sahani ya dhahabu. Je, ungefanyeje? Ungetikisa kichwa ukasema haya ni mazito, kisha ungeenda kutazama video nyingine na kusahau kila kitu kesho yake. Ungeendelea kuwa mtumiaji wa maudhui, sio mtekelezaji. Dhamira ya Kizani sio kukupa starehe ya kujisikia mjanja kwa dakika 10. Dhamira ya Kizani ni kuwapa silaha wale walio serious, wale waliochoka kuchezeshwa, wale walio tayari kuweka juhudi kuthibitisha kwamba wanastahili maarifa haya. Hizi sheria 5 ni kionjo, zile za kweli zenye nguvu zaidi, zile zinazogusa pesa, ushawishi wa hali ya juu na vita vya kisaikolojia, hizo nimezihifadhi. Nimeandika kitabu kinaitwa Kanuni 15 za Giza za Binadamu. Ndani yake nimechambua hizi sheria 5 kwa undani zaidi na nimeongeza sheria 10 nyingine ambazo sitaziongelea hapa YouTube. Ni maarifa hatari sana kuachwa hadharani. Hiki si kitabu cha kila mtu, ni kwa ajili ya wale walio tayari kuacha kuwa kondoo na kuanza kufikiri kama fox. Ikiwa wewe ni mmoja wao, tuma neno moja tu la siri kwenye WhatsApp. Neno lenyewe ni sheria. Ukituma neno hilo, timu yangu itakupa maelekezo ya jinsi ya kupata nakala yako ya PDF na kujiunga na kundi la ndani la Kizani. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare ili kusapoti channel ifike mbali na iweze kukuletea mengi zaidi. Nifunge kwa kusema kwa waliofuata burudani, asanteni kwa kutizama. Endeleeni kusubiri video inayofuata. Ila kwa walio tayari na wasubiri upande wa pili, kwani mchezo ndio kwanza umeanza. Hapa ni Kizani, sehemu ambayo siri na elimu nzito hufichuliwa.